Hujambo mtazamaji na karibu popote pale unapoitazama ITV Super Brand chaguo la Afrika Mashariki. Leo ni Agosti 24 mwaka 2025, Jumapili njema kabisa. Pasina shaka na imani yangu inanieleza kwamba umeamka salama, na kama kuna changamoto basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Karibu sana. Mimi ni Calvin Novat ninayekukaribisha kwenye Kumekucha Jumapili ya hii leo, na sehemu yetu ya kwanza kama ilivyo ada ni udondozi wa magazeti, na ilivyo kawaida sehemu yetu ya pili inakuwa ni mjadala, lakini tuanze na sehemu yetu ya kwanza ambako ni udondozi wa magazeti, na anayelifanikisha hilo asubuhi ya leo Jumapili si mwingine ni Farida Mbilinyi. Farida, habari?
Salama kabisa Nova, za kwako?
Uko vyema?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda eh?
Kama kawaida.
Magazeti yako kadhaa hapo, na pengine kubwa ni lipi kwenye magazeti yote hayo?
Kubwa Calvin ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Chama cha Mapinduzi kuwaweka hadharani wagombea au wawakilishi katika ngazi mbalimbali, hususani wale wabunge ambao watawakilisha kugombea katika majimbo mbalimbali.
Kuna kugombea kitambulika kama enzi mpya CCM, lakini pia sura mpya na nyingine zamani zikirejea.
Kabisa kabisa, na wapo waliotemwa pia.
Farida, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti Jumapili ya leo, na nikukumbushe tu udondozi huu wa magazeti unaruka pia mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube. Na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa nasema Dr. Migiro katibu mkuu mpya CCM, NEC yamteua kuchukua mikoba ya Dr. Nchimbi akiwa mwanamke wa kwanza yateua wagombea ubunge, ikiacha maumivu kwa baadhi ya walioshinda kura za maoni. Lowassa, Ummy, Ng'enda waachwa waliokuwa Chadema waula. Undani wa taarifa hiyo utapata kurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini taarifa nyingine, Zanzibar inahitaji sana mabadiliko, ni kauli ya kwake Othman. Ataja sababu kutaka uraisi ukiwamo usimamizi wa maadili ya utumishi wa umma, utoaji wa haki na mifumo bora ya kidemokrasia. Eleza tofauti yake na Maalim Seif, ajibu madai ya Polepole. Na mwendelezo wake katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Mwenyekiti halmashauri apigwa mapanga aporwa shilingi milioni 20. Ni taarifa hiyo pia ambayo imepewa uzito gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa. Dedi wa zamani jela miaka 20 kwa utakatishaji wa fedha. Hatima ya Mpina ya msubiri msajili pia ni miongoni mwa taarifa ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia hapa kuna baadhi ya sura za vigogo mbalimbali waliotemwa katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi, lapo walioteuliwa kama waliopenya, lakini pia waliopewa uteule katika secretariat. Yote sura zao pamoja na majina yao yako hapa katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, ukurasa wa kwanza kabisa hapa habari kubwa imepewa CCM YAANIKA safu yake uchaguzi 2025, yateua wabunge viti maalum wawakilishi Bulaya, Matiko, Baba Levo, Kigae, Mwaifunga sasa kicheko. Ummy Munde, Mrutu, Kirumbe, Fred Lowassa walambwa fyekeo la pili. Ni taarifa hiyo ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Habari Leo. Samia abadili taswira madini, ni habari nyingine hiyo. Migiro haandika rekodi CCM, kiongozi ateuliwa mwenezi makala kuongoza mkoa wa Arusha. Lakini pingamizi dhidi ya Mpina uamuzi wiki ijayo, ni taarifa pia ambayo imepewa uzito katika gazeti la Habari Leo. Majina ya wateuliwa CCM pia yapo yamebainishwa katika gazeti hili la Habari Leo. INEC yajibu upotoshaji, undani wa taarifa hiyo katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo kama inavyoonekana. Na upande wa gazeti la Mzalendo, wagombea ubunge uwakilishi hadharani Baba Levo, Njambi, Kadogosa, Homera, Kinjekitile na wengine wengi wamebainishwa hapa. Ni miongoni mwa majina mapya yaliyochomoza katika uteuzi wa NEC ya CCM iliyotangazwa mkoani Dodoma jana. Wengine pia wamebainishwa wote. Tafuta gazeti lako la Mzalendo uweze kujua ni kina nani wamepenya, kina nani wamekatwa. Lakini Mavunde awapa maagizo wachimbaji, tume ya uchaguzi au upotoshaji, ni taarifa hizo. Dr. Ndiyo nishaisoma, lakini Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu mpya CCM, kiongozi katibu mwenezi, ni habari katika gazeti la Mzalendo kama inavyoonekana. Na gazeti la Sunday News, habari kubwa ni kuhusiana na CCM yaweka hadharani wagombea katika ngazi mbalimbali wabunge wamebainishwa hapo, watakuwa wakilisha majimbo kwa kupitia tiketi ya CCM. Wamebainishwa, wapo waliokatwa, lakini pia wapo waliopenya. Kwa kuna wanaolia lakini pia wapo wanaocheka. Ni Sunday News. Habari hiyo imechukua Kubwa kabisa katika gazeti hili. Lakini nyingine ni Asha Rose Migiro, katibu mkuu mpya CCM, ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News ambao huandika kwa lugha ya Kiingereza. Uganda nayo yatolewa CHAN kama inavyoonekana gazeti la Sunday News. Na nikigeukia katika upande wa habari za michezo, ninaanza na gazeti la Mwana Sport ambapo habari kubwa hapa inasema kiungo apeperuka da. Wakubwa Simba Yanga waachwa kwenye mataa. Mambo hayo. Kilio cha kocha Taifa Stars ikitolewa CHAN. Nne za moto Misri. Simba imecheza mechi tatu za kirafiki nchini Misri ikitimiza siku 23 kambini. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwana Sport. Mondi Zari wao tu haya. Lakini kuna mbadala wa Palmer anabala. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mwana Sport kama linavyoonekana. Lakini katika ukurasa wa nyuma inaandika mkakati wa Gyökeres pia uko hapa umewekwa, aliyechukua nafasi ya Palmer ana balaa. Ni muonekano wa gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, lakini ukurasa wa mbele kama linavyoonekana. Mzalendo, Taifa Stars yatoka na darasa michuano CHAN. Haya. Spurs yaipasua Man City, ni habari hiyo ya kimichezo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mzalendo. Lakini Simba kukipiga na Gor Mahia na Vipers. Habari hiyo nyingine. Haya, kama inavyoonekana Yanga kuzindua jezi mpya leo pia ni miongoni mwa taarifa ambazo Mzalendo imetokana katika ukurasa wa nyuma gazeti la michezo na burudani. Habari Leo, Uganda nayo yaaga CHAN. Nilikata tamani, kauli kwake MC Pilipili. Lakini Stars yajivunia mafanikio CHAN. Yanga kuzindua uzi mpya leo kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Mwananchi, haya, serikali ya mlinda Morocco Stars imemlindaje? Taarifa hiyo ya Mwananchi imeandikwa kwa ukubwa wake kabisa katika ukurasa wa nyuma. Lakini Guardiola ajitetea kwa kichapo cha Spurs, kajitetea na lipi? Katafuta gazeti la Mwananchi uweze kujua. Na kwa nukta hiyo gazeti la Mwananchi inanipa fursa kuhitimisha udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Mtazamaji, ni nafasi kwako kwenda kutafuta nakala yoyote au unaweza kununua zote uweze kujua undani wa taarifa hizi zilivyoandikwa Jumapili ya leo. Kwako Calvin.
Farida, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, asante kwa kutazama. Tulikuwa tupo pia mubashara kupitia Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. La kusalia nasi, tukutane kwenye sehemu ya pili ambako ni mada